Na mheshimiwa mbunge amesema ana ujumbe wa vijana pale. Tupate uwakilishi tu, njoo kwa huko. Si inatosha ndugu zangu? Tupate uwakilishi hawa alafu tuendelee.
Mimi naitwa Evelyn Brown Mwamakamba. Tunaipenda nchi yetu na tuna mapenzi mema na taifa letu, lakini kuna vitu ambavyo vinatuletea hofu katika nchi yetu hata kuiogopa. Kuna watu ambao wako juu ya sheria, huenda ukawa na tatizo lako, lakini kuna mtu ambaye anakuwa na uwezo kipesa, unapomfuata anapiga simu moja tu kwa viongozi wa kisiasa, anasikilizwa shida yake, maisha yanaendelea. Nje na hapo, kuna vitu vingine, kwa mfano wa swala la afya. Tunahitaji afya ili tufanye kazi zetu, tuwe na afya bora, na tukiwa na afya bora tunaweza tukafanya kitu cha aina yoyote. Lakini ukienda kwenye huduma za afya, dawa hazipo. Na tulikuwa tunaomba, kwa sababu mmetujengea majengo mazuri, mtu kama inawezekana mtujengee na duka pale pale tupate kununua huduma zetu pale pale. Lakini vile vile tunajua mama wajawazito na watoto dawa ni bure mpaka miaka 5. Kwa hiyo mkituambia dawa hazipo kwenye vituo vya afya tunakuwa tunashangaa. Vile vile sheria inauzwa sasa hivi mheshimiwa, ukienda kwenye kituo cha polisi naambiwa utoe 500,000 kwa ajili ya mzamana. Wapo watu ambao wako juu ya sheria wanatutesa. Anakuambia anapiga simu kwa mheshimiwa hakimu, huyo mtu mfungeni asirudi hapa. Kwa hiyo inatengeneza chuki mbele ya taifa letu. Hao watu wapo na wanajulikana, na kuna watu wanaelewa mheshimiwa, wanadhulumu ardhi za watu kwa kusema na Samia kwako leo, kwa sababu wanaelewa wamejivika ndani ya chama chetu. Kile ni chama chetu cha Mapinduzi, wote tunakipenda, lakini tunaingiza chuki kwa sababu wapo watu wenye hela zao wanang'ang'ania ardhi zetu kwa sababu. Lakini namshukuru Mwenyezi Mungu, nimeongea na mheshimiwa mkuu wa wilaya, amesema hili jambo atalimaliza mbele yako hapa, na alitolea maamuzi kwamba atalimaliza mheshimiwa. Tunasema asante, tunaomba ushirikiano wako tupate haki zetu za msingi.
Asante. Tuende hoja moja moja. Ni hapa hapa, hamna kulaza. Mkuu wa wilaya, hii hoja umesema unayo, hebu sogea hapo.
Asante Mheshimiwa Waziri Mkuu. Mama huyu nimekutana naye sasa hivi akasema amefika kwa mkurugenzi. Nikamwambia mimi ndio mkuu wa wilaya, nimempa namba yangu aje ofisini anieleze tatizo lake ni nini. Ama sivyo mama? Ndivyo amekuja sasa hivi.
Sasa sio aje ofisini, msafara ukitoka wewe baki usimamie hili jambo hili, namuite na mkurugenzi wako.
Sawa.
Kama mkurugenzi hayupo hapa kwenye msafara, na wale watu wa ardhi wapigie simu wakukute hapa hapa site. Anzeni msikilize hizi hoja, sikilizeni hii hoja ya mama pamoja na mwenzake mwenye hoja ya aina hii.
Sawa.
Kama wako hapa, tunapomaliza msafara hapa muendelee na hili jambo.
Sawa Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Lile la dawa, lile linalohusu dawa, nilieleza mambo machache. Nilieleza mambo machache. Nikawaambia by Januari tunaanza bima ya afya kwa makundi haya ambayo msemaji ameyasema, ya mama mjamzito, watoto pamoja na wazee wasiojiweza. Tunaamini kupitia mpango huu ambao utakuwa ni mpango mkuu sana kwenye sekta ya afya, utaenda kutatua baadhi ya matatizo kama haya ambayo limejitokeza hapo. Na nilishapita baadhi ya hospitali, nilikuta katika eneo hilo kulikuwepo na mapungufu machache ambayo nilishatolea maelekezo. Kati ya vitu vichache ambavyo mama mwenye mtoto ama mama mjamzito walikuwa wanaulizwa, tukasema hivyo havitakiwi kuwa usumbufu kwa wananchi wetu, hospitali ziwe zinajiandaa nayo. Lakini sambamba na hilo, kuna ambalo Mheshimiwa Rais alishaelekeza wananchi wasizuiliwe miili ya wapendwa wao wanapokuwa wametangulia mbele za haki pale ambapo wanakuwa hawakukamilisha malipo yao. Lakini kwenye hili la dawa, waziri wa sekta Niliongea naye alipokuwa amemaliza kufanya ziara kwenye hospitali ya taifa. Amewaelekeza waganga wakuu wote na mikoa yote na wilaya zote, na mimi nilipokuwa hospitali ya General nilielekeza wafanye sensa stahiki, wafanye sensa stahiki ya aina ya dawa zinazotakiwa. Hapa tatizo linalojitokeza ni aina ya dawa zinazotakiwa, kwamba hospitalini kunakuwa na dawa hizi ndizo zilizoletwa na mgonjwa anahitaji dawa hii. Sasa nimeelekeza aidha kitengo cha utafiti ama kitengo cha manunuzi waagize dawa zinazostahili, na jambo hili tayari Mheshimiwa Waziri wa Sekta alishakutana na wataalamu hawa kuwapa maelekezo, kwa sababu Mheshimiwa Rais alishasema sana kwamba utaratibu wa kuwa na kituo cha afya kinakosa dawa alafu kioski kinakuwa na dawa, huu ni mchezo. Kioski kinapata wapi dawa ambayo serikali haiwezi ikapata? Kwa hiyo tumewaambia wafanye utafiti ili dawa zile zinazohitajika zaidi ndizo zipatikane hospitali. Na tunaamini kwenye huu utaratibu wa kukamilisha manunuzi ya dawa ambayo sasa hivi sheria imeshabadilishwa, wanaweza wakanunua kwa uhakika zaidi kama ambavyo maeneo mengine wanafanya hawa wa sekta binafsi. Tunaamini itaenda kujibu na jambo hili. Kingine kilichokuwa kinasababisha ilikuwa kwamba pengine mchakato wa manunuzi wa serikali unakuwa muda mrefu, ambapo kwa yule ambaye ananunua kwa utaratibu wa sekta binafsi anakuwa ameshawahi amenunua, lakini sheria ilisharekebisha sheria ile ili kuweza kuhakikisha kwamba dawa zina wakati zile zinazohitajika na mgonjwa anapokwenda kwenye hospitali apate ile dawa. La tatu, aliongelea kuhusu watu kuwa juu ya sheria. Moja ni kipengele cha ardhi, tumeshamwelekeza mkuu wa wilaya atalishughulikia lile. Lakini niwaambieni, si utaratibu wa kimaadili mtu kuelekeza kwamba huyo mfunge, si utaratibu wa kimaadili. Na mambo ya aina hii yalishajitokeza. Mheshimiwa Rais aliunda timu ya haki jinai. Tume ya haki jinai ikamaliza kazi yake, ikatoa taarifa. Baadhi ya mambo yaliyojitokeza yalikuwa ya aina hii. Ndiyo maana katika moja ya eneo ili kuweza kukomesha rushwa lililopendekezwa na Rais aliyoiunda ya kushughulikia mambo ya haki jinai ilikuwa ni kupunguza kamata kamata kwenye mahakama hizi za mwanzo. Jaji mkuu alishatoa waraka ambao umetoa utaratibu wa kutokulazalaza ndani watu huku, ambao yalikuwa yanatolewa kwenye maelekezo ya mahakama zetu za mwanzo huku. Hayo yalikuwa matokeo ya